Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Milima mabonde nimepita, sijaona kama wewe. Mwamba imara usiotikisika milele daima. Kote nimezunguka, sijaona kama wewe. Kwani wewe ni Mwokozi wa viumbe vyote. Kwani wewe ni Mwokozi wa viumbe vyote. Safari duniani, Bwana mimi nimepita, sijaona kama wewe, bali ubatili tupu. Wengi waijua tabia yako ili waipate mali, wadanganya ulimwengu, kumbe ubatili tupu. Safari duniani, Bwana mimi nimepita, sijaona kama wewe, bali ubatili tupu. Wengi waijua tabia yako ili waipate mali, wadanganya ulimwengu, kumbe ubatili tupu. Yasome maandiko matakatifu, visome vitabu vya unabii, utaona ni jinsi gani shetani awezavyo danganya wanadamu.
Soma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, utaona jinsi Mungu alivyotufunulia mambo ya siku za mwisho.
Yasome maandiko matakatifu, visome vitabu vya unabii, utaona ni jinsi gani shetani awezavyo danganya wanadamu.
Wengi wanasema kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo vimefungwa. Sivyo, huo ni uongo.
Milima mabonde nimepita, sijaona kama wewe. Mwamba imara usiotikisika milele daima. Kote nimezunguka, sijaona kama wewe. Kwani wewe ni Mwokozi wa viumbe vyote. Kwani wewe ni Mwokozi wa viumbe vyote. Safari duniani, Bwana mimi nimepita, sijaona kama wewe, bali ubatili tupu. Wengi waijua tabia yako ili waipate mali, wadanganya ulimwengu, kumbe ubatili tupu. Safari duniani, Bwana mimi nimepita, sijaona kama wewe, bali ubatili tupu. Wengi waijua tabia yako ili waipate mali, wadanganya ulimwengu, kumbe ubatili tupu. Safari duniani, Bwana mimi nimepita, sijaona kama wewe, bali ubatili tupu.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Na mtazamaji, hujambo na karibu. Leo ni usiku mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakufikishia yale matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho kimeandaliwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinakujenga kiimani. Na ni matumaini yangu kwamba hujambo. Basi kwa muda huu karibu, mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Na Makrina, pengine kabla tujaendelea tujue kwanza utaratibu leo utakuwaje?
Kwa siku ya leo tutaanza na ombi kutoka kwa Ame Ofen. Mara baada ya ombi kutoka kwa Ame, kwaya ya Gilgal Sekondari itakuja kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano ambao unasema Yesu ni mwema. Mara tu baada ya wao kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atasimama kwa ajili ya somo la leo ambalo linasema shetani akamatwa na kufungwa.
Naam, wakati huo mkononi ninaye ujumbe wa kwake Neema kutoka Magugu Babati, anasema mwinjilisti umegusia kwenyewe. Haya, asante. Anasema haya, jumbe ziko nyingi kweli kweli, na ningekusihi tu unavyoandika ujumbe wako hakikisha unauandika majina yako kwa ufasaha, lakini vile vile hakikisha ujumbe wako unasomeka ipasavyo. Anasema naomba mniombee juu ya maisha yake, kuna vitu ambavyo havijamkalia sawa. Asante, bila shaka maombi yako yatafanyiwa kazi. Wanasema yeye anaishi mkoa wa Mara, anabarikiwa sana na wito wenye baraka. Asante sana. Tunaangalia jumbe chache kabla ya sisi kuweza kumpisha hapa mwinjilisti Chikwanda. Anasema jamani, habarini za hapo studio, na wasalimu kwa jina la Bwana. Anaitwa Ibrahim Richard. Asante sana kutoka wilaya ya Maswa kule kata ya Mwangahonoli. Haya, jina uko Maswa huko. Asante sana. Naitwa Michael Ibalaja kutoka Kijeleshi Busega Simiyu. Anasema tuko pamoja sana. Asante sana. Haya, Samuel yeye anasema mwinjilisti Chikwanda ubarikiwe sana kwa mahubiri ya siku ya leo. Bila shaka tutaendelea kuzisoma jumbe zako sawa sawa na vile ambavyo unaendelea kushiriki na sisi hapa ndani. Na kukumbusha matangazo haya pia yanapatikana kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaingia huko ukasubscribe, bofya kile kitufe cha subscribe alafu bonyeza kile kialama cha kengele ili pale tu yanapopandishwa mahubiri haya basi uwe wa kwanza kuyapata na uweze kunufaika na kile ambacho kinafundishwa hapa au kinaletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Naam, utaratibu wa kushiriki kupitia nambari ya simu upoje?
Nambari ya simu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako ni 0628 55 50 97.
Kupitia nambari hiyo ya simu unaweza pia ukainakili hapo chini ya runinga yako na ukashiriki na sisi. Kwa muda huu naomba nimkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi. Sisi tutarejea hapa baadaye kuja kuhitimisha matangazo haya.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu unaishi juu mbinguni kwa kuwa umekuwa mwema pamoja nasi mpaka masaa umetulinda. Tazama muda na wakati kama huu tunaelekea kujifunza neno lako kutoka kwa mtumishi wako Andrew Chikwanda. Tunaomba ukawe pamoja naye ukamtumia kama chombo na kila atachotufundisha kiweze kutusaidia katika maisha yetu. Naomba ukambariki kila mtazamaji na msikilizaji wa mahubiri haya. Ndivyo tuombavyo tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu, na
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Karibu tena tena tunapoendelea kujifunza somo hili, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu pekee, kitabu kilichojaa baraka mkubwa sana. Naamini kabisa kila mmoja ameendelea kufuatilia mahubiri haya. Ameona jinsi gani Mungu alivyo mwema kwa ajili yake. Leo tuna somo la pekee, shetani akamatwa na kufungwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akamatwa na kufungwa. Wapendwa watazamaji wetu mnaotusikiliza, siku moja katika kijiji tulichokuwa tunaishi tukiwa wadogo, tulikuwa wazazi na majirani, ndugu walikuwa wakilalamika sana, kuku wanaibiwa kila sehemu, kuku wanaibiwa. Unashangaa jogoo wako mzuri kabisa ametoka asubuhi, amekula, mchana unapomwangalia angalia humuoni, amechukuliwa. Watu wakasema labda ni kicheche. Wakasema lakini kicheche huyu mbona katika eneo hili tumefyeka manyasi, anakamataje hawa kuku wetu? Wengine wakasema inawezekana kwamba labda chui ameingia mahali hapa, ndio anakamata. Wengine wakasema kama chui tungeona manyoya ya kuku wanaokamatwa, kwa nini anakamata tu kuku? Basi shida hizo zilidumu muda mrefu. Shida hizo zilidumu muda mrefu. Baadaye wanakijiji wakakubaliana kwamba hebu sasa jamani, tuvizie hii iwe ni siri kubwa, kwa sababu kila unaposema tufanye msako, kumbe na yule mlaji kuku yuko katikati pale. Sasa baadaye wakasema sasa sisi tufanye siri kubwa sana. Kiongozi wa kijiji na baadhi ya watu wachache sana wakasema tulinde doria. Wakahakikisha kwamba wanakijiji wamekwenda kulima, wengine wamekwenda mashambani, waangalie. Sasa katika kuangalia angalia, wakaona bwana mmoja anafukuza kuku, anakimbizana naye, wakamtazama, akapotea naye. Wakasema yule bila shaka ni mtoto wa fulani. Baadaye wakaenda kwenye nyumba ya yule kijana ambaye alihisiwa kwamba huyu ndiye mwenyewe. Mwenyekiti akasema mimi niliona kama ni mtu fulani, na mwingine akasema na mimi niliona mtu fulani, na mwingine akasema ni mtu fulani. Kumbe wote wakalenga mtu mmoja. Ndipo wakajaribu, wakafuatilia, wakafuatilia, hatimaye walipofika kwenye nyumba ile wakakuta mlango umefungwa. Kumbe alikuwa na tabia ya kufunga mlango kwa nje na kufuli ili onekane na yeye hayupo, alafu dirisha anaingilia kwenye dirisha, anaingia ndani. Humo ndani ndimo anafanya makaangizo ya kuku. Na alikuwa na tabia yale manyoya yote, alikuwa na kibuyu kikubwa. Kile kibuyu amejaza maji, manyoya yote ya kuku anajaza kwenye kibuyu kile. Kumbe manyoya yananyoya yanaingia kwenye kibuyu. Basi wakasema hii nyumba tunasikia makaangizo lakini imefungwa, inaonekana kama kuna mtu ndani. Hodi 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 hodi. Jamaa kimya. Hodi hodi hodi. Wakasema hapana, humu kuna mtu. Na wenyewe wakasema tubomoe dirisha. Wakagonga dirisha, wakaona kumbe dirisha liko wazi tu, wakaingia na wenyewe. Ndio wakamkuta yule kijana yuko pale ametoa macho kwa sababu amekamatwa. Na hakuwa na jinsi, amekamatwa. Wanakijiji walipomuona na kwamba huyu amekula kuku zaidi ya miezi 6 na kuku wengi wanapotea, wakashangaa, ndio maana kabwana kananenepa nenepa sana, kumbe kanakula kuku zetu.
Sasa wakampa mkong'oto, wakampa mkong'oto na yale manyoya yale, wakasema hii itakuwa supu yako, utakunywa tu. Wapendwa watazamaji, hiyo ndio habari ambayo ilitokea kijijini zama zetu zile. Lakini nia ya somo langu ambalo nataka nikulete leo ni juu ya shetani akamatwa na kufungwa. Wapendwa watazamaji wangu, ni kwa muda mrefu sana tangu Adam, maisha ya mwanadamu yalikuwa ni maisha magumu sana, kwa sababu tuna adui mkubwa ambaye anachanganya binadamu. Analeta vita, analeta vurugu, analeta magonjwa, analeta shida nyingi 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 nyingi. Hata katika familia, familia hazina amani. Ni kwa sababu huyu mtu anakuja kwenye familia na kuvuruga vuruga familia, mke na mume wanaachana, watoto wanabaki wenyewe, hawana malezi. Analeta vurugu, hata naingia wakati mwingine kuangusha magari na kuleta ajali nyingi sana, ajali nyingi sana. Adui anazileta ili kuangamiza maisha ya watu. Pia anachonganisha vita, vita kati ya nchi na nchi. Wakati mwingine kabila na kabila. Yeye ndiye anakuwa katikati hapa kuhakikisha vita analeta ili watu wauane, watu wasiwe na amani. Kwa ujumla, wapendwa watazamaji wangu, shetani ni mvurugaji wa dunia hii ambayo mwisho wake tunaona kwamba haina amani. Haina amani. Hata wachawi hawa wanaluka, wengine wanaminya watu mbavu, wengine wanasababisha vifo vya watu, wanaloga. Yote hii ni shetani ambaye anakuwa ndani yao. Biblia inajua kama wachawi wapo na ni maagenti wakubwa mashetani. Sasa mpendwa mtazamaji, utaona jinsi gani hali mbaya ambayo shetani ameivuruga dunia hii, ameivuruga dunia hii. Lakini watu wanajiuliza sasa, kama shetani ni mbaya hivyo, kwa nini Mungu asingemwangamiza mapema ili sisi tuwe na amani? Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie Mungu wetu hekima yake ni kubwa sana na uwema wake ni wa ajabu. Kwanza ameacha jambo hili ili watu kwa hiari yao wachague aidha kumfuata yeye au kumtumikia yeye au kumtumikia shetani. Na hatutaweza kujua uzuri wa Mungu kama hakuna ubaya sehemu nyingine. Huwezi kusema huyu ni mzuri wakati hujafananisha na mtu mwingine. Huwezi kusema hiki kitu chema wakati hakuna kitu kibaya. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Mungu ameacha haya yote ili sisi wanadamu tujifunze kwamba ni wapi tuchague kuliko kwema na tuachane na nani. Na hata sio sisi, dunia hii imekaa kama sehemu ya kujifunzia. Hata masayari mengine yanajifunza kupitia dunia hii. Tunapohangaika, viumbe vingine wanaona jinsi gani mwanadamu anavyoteseka. Anazaliwa mtoto mchanga, anakuwa, anazeeka kabisa kabisa kabisa, anakufa, anarudi katika udongo. Viumbe wanashangaa sana, ambao hawajaanguka katika dhambi, wanashangaa sana jinsi gani mwanadamu aliyekuwa mdogo sasa amezeeka, amekufa. Hilo jambo linashangaza sana. Na wanaangalia ile vita iliyopo kati ya shetani na mwanadamu, vishawishi vyake. Unajua shetani hana uwezo wa kulazimisha wewe, isipokuwa ni mshawishi mkubwa kwenye akili yako. Anakuja kwenye akili yako, ubongo wako, unaweza kufikiri ni mawazo yako, kumbe shetani amepandikiza na yeye mawazo yake. Sasa ndiye yeye mshawishi mkubwa ili kuhakikisha kwamba ulimwengu, binadamu hayuko katika hali njema. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, uone vita hii. Na ndio maana imehusisha mbingu, imemhusisha Mungu mwenyewe, kwa sababu pasipo Mungu sisi hatuwezi kusimama, hatuwezi kujitetea. Huyu alikuwa ni malaika mkubwa mwenye uwezo na nguvu nyingi, alishawishi theluthi ya malaika kule mbinguni, si kitu mchezo. Sasa wewe ni nani? Na Ndio maana amekuja hapa duniani. Sasa Mungu ndiye msaada wetu. Kupitia Yesu Kristo tunapata ulinzi na utetezi wa aina yake na wa pekee sana, na hatimaye tunapata ushindi. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, pasipo Yesu sisi hatuwezi kusimama. Hatuwezi kusimama kwa sababu Yesu ndiye mwenye uweza na nguvu, na ndio maana tunasoma leo shetani amekamatwa. Haleluya! Haleluya! Hey. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka. Hey. Umeona sasa? Shetani hana chochote. Akamshika yule joka, nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akakamata shetani, joka lile akalikamata. Huyu ni malaika ambaye ana uwezo ambao Mungu amempatia. Hakuweza shetani kufurukuka. Shetani hakuweza kufurukuka kwa sababu amekamatwa na malaika mwenye uwezo. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa funguliwe muda mchache. Unajua adhabu ya shetani ni kubwa, na Mungu hataki kumwangamiza mapema. Kwanza anataka amuweke mahala ambapo aone maovu yake. Unajua ndio siri ya magereza. Magereza inawekwa ili wewe mkosaji unapowekwa ndani unaacha familia, ndugu na jamaa na rafiki uliowazoea. Unakaa mahala ambapo huna sauti. Unaanza kutafakari mawazo, kazi ulizozifanya, mambo yote uliyoyafanya. Sasa shetani amekamatwa, anafungwa mahali panaitwa kuzimu. Kuzimu. Kuzimu ni mahali pa chini kabisa, penye giza. Hakuna nuru ya aina yoyote. Hakuna nuru ya aina yoyote. Sasa unaweza kujiuliza, kuzimu ambako shetani atafungwa ni mahali gani? Kuzimu mahali shetani atakapofungwa ni mahali gani? Wapendwa watazamaji, hiyo ni miaka 1000 ambapo shetani atafungwa. Yeremia 4 mstari wa 23 hadi 26 anasema, naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Jua halipo, mwezi hamna, nyota hamna. Hebu fikiria hali ya namna hiyo. Naliangalia milima na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali. Wapendwa watazamaji wangu, hii dunia ndivyo itakavyofanyiwa. Itafanyiwa hivyo siku ile Yesu atakapokuja. Na anasema katika Ufunuo 16 tena mstari wa 17 hadi 21, anasema, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Milima hii haikuonekana hata moja, imebomolewa bomolewa. Na mvua ya mawe kubwa sana, mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Dunia ikasambaratishwa kabisa, pigwa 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 kila kitu, ndege hamna, kila kitu, jua hamna, mwezi hamna, nyota zote zimeondolewa, dunia imekunjwa kama karatasi. Na ndio maana katika Petro anasema kwamba lakini siku ya Bwana, Petro wa pili 3 mstari wa 10 anasema siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Dunia hii itaangamizwa, itateketezwa, itapondwa pondwa kabisa kabisa kabisa. Na kwa sababu dunia hii itapondwa kabisa, na hakutakuwa na jua, hakutakuwa na mwezi, wala nyota, wala ndege, wala mwanadamu, dunia litabaki hivi hivi, limebomolewa. Sasa mahali hapa Mungu ndipo atakamwacha shetani. Mahali penye giza hakuna kitu. Yeye na malaika zake watakuwa katika dunia hili lililoharibiwa, limechafuliwa kabisa, limebomolewa, hakuna nuru ya aina yoyote. Atabaki shetani. Hapa ndipo mahala ambapo ni kuzimu kwa shetani, mahali penye giza, mahali ambapo hakuna nuru ya aina yoyote wala chochote. Dunia itakuwa ukiwa, atabaki shetani mwenyewe na malaika zake wakiangalia ubaya waliofanya. Wataangalia dunia ilivyoharibiwa, wanadamu hawapo, watu waliowadanganya hamna, yani watabaki wenyewe. Na Mungu atazuia, hakuna shetani tena kuanza kwenda kwenye sayari nyingine, atabaki hapa hapa. Hataruhusiwa kamwe kwenda kwenye sayari zingine, kwenda sehemu nyingine. Atabaki yeye mwenyewe na malaika wake waovu ambao walikuwa wamefanya madhara makubwa. Hii dunia wakati watakatifu wa Mungu wamechukuliwa, dunia itabaki ukiwa kabisa. Atabaki shetani katika giza totoro. Wathesalonike 4 mstari wa 16 hadi 18 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, wale ambao walimwamini Yesu watachukuliwa kwenda kumlaki Yesu. Dunia hii na wale waovu wataangamizwa hapa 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 hapa, na dunia itabaki giza kabisa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayonisikiliza, ufufuo kwa waliokombolewa ambao tunasoma katika kitabu cha 20, Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake na wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Wakati shetani amefungwa miaka 1000, watakatifu watakuwa pamoja na Mungu wamefufuliwa, na wenda watatukuta sisi tulio hai tuliomwamini Yesu na kuzitii amri zake, hatukusujudia yule mnyama na sanamu yake. Tutachukuliwa wote, tutakuwa pamoja na Yesu katika ile mbingu miaka 1000. Miaka 1000 ile Mungu ameiweka kwa makusudi. Wakati shetani akijuta Maovu yako aliyotenda, aliyoyafanya hapa duniani, kama mabaya aliyoyatenda. Sasa kipindi hicho shetani amefungwa, watakatifu watakuwa mbinguni. Watakuwa mbinguni. Kule mbinguni, wapendwa watazamaji wangu, kule mbinguni makusudi tu Mungu anawaweka ili ule utukufu wa mbingu, ule uzuri wa mbingu, yale maisha ya mbinguni yatawafanya hawa wanadamu, kwa sababu wapendwa watazamaji wangu, wanadamu ni hawa hawa, hatutakuwa kama mizuka, hapana. Wanadamu hawa hawa, kama vile Yesu alivyosema, nioneni mimi, nitazameni, shikeni mwili wangu, angalieni mikono yangu, angalieni mikono yangu, angalieni miguu yangu. Na hata alipopaa Yesu alipaa katika mwili huu. Maanake kile kitakachotufanya tuchukuliwe toka hapa ni uwezo wa Mungu wa Roho Mtakatifu ambao utatubeba kutupeleka mbinguni. Wapendwa watazamaji wangu, na haya yote Yesu mwenyewe alionyesha jinsi gani alivyoondoka kwenda mbinguni. Wale mitume waliona kwa macho yao na walishuhudia akitokomea katika mawingu. Na vivyo hivyo hata Henoko. Henoko na yeye alichukuliwa pasipo kifo, kiumbe halisi, binadamu halisi. Hata nani huyu Eliya naye alichukuliwa na farasi wa moto akaenda nao, akaenda mbinguni. Kumbe haya mambo si kwamba tutaona watu wa tofauti tofauti, ni binadamu. Wewe uliyekufa huko kaburini utarudi katika hali ile ile uliyokuwa nayo. Ndio Mungu anachotaka, kwa sababu anataka wanadamu waliookolewa washuhudie wema wake Mungu, na hata wanapomtumikia wanamtumikia toka moyoni, kwa sababu wameona mapenzi ya makubwa, upendo wa Mungu kwao. Na ndio maana, mpendo wa mtazamaji, tutakuwa binadamu halisi na tutaendeleza utukufu wa Mungu, kazi zake alizotupangia tutaendeleza. Si kwamba tutakuwa tunakaa tu, hapana. Tutaona mbele huku tunapoendelea kusoma. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, hivi ndivyo ilivyo. Na ukisoma tena sema hao wafu waliosalia hawakuwa hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Miaka 1000 ile watakatifu pale ndipo watakapoangalia, kwa sababu Yesu atawaonyesha vitabu, kumbukumbu mbalimbali. Wewe wakati mwingine unasema, baba, mimi mbona baba yangu simuoni katika mahali hapa mbinguni? Mbona yule mchungaji wangu simuoni mahali hapa ambapo yule mchungaji tulishibana, tulikuwa tunaelewana? Vitabu vinapofunguliwa utaona matendo ya siri aliyokuwa nayo yule mchungaji. Utaona matendo mabaya aliyokuwa nayo yule askofu. Utaona mambo ya siri mabaya sana aliyokuwa nayo baba yako mzazi. Alikuwa na luka usiku wewe pasipo kujua. Sasa yote yale utaonyeshwa na utaridhika. Utaridhikaje? Atakuonyesha jinsi gani jitihada za mbingu zilivyojitahidi kukusaidia, kumuongoza, kumuokoa, lakini ilishindikana kwa sababu ya moyo wake ulivyokuwa mgumu. Utaridhika, utasema basi kweli hukumu zako Mungu ni za haki. Hukumu zako ni za Mungu ni za haki tupu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hata ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike 4 mstari wa 16 hadi 18 ambapo tumesoma pale, na pia anaeleza jinsi ya watakatifu watakavyochukuliwa parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Watafufuliwa. Na kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele milele. Wapendwa watazamaji wangu, hata ukisoma Wakorinto wa kwanza 15, na yeye pia anazungumza pale pale. Wakorinto wa kwanza 15 50 hadi 55 anasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, Ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kuharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi, sisi hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana shati huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushindwa. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Wapendwa watazamaji wangu, watu waliokombolewa wataishi katika maisha hayo. Kuangamizwa kwa shetani. Wapendwa watazamaji wangu, sasa tunakuja kuangalia shetani amefungwa miaka 1000 na miaka 1000 imetimia. Sasa adhabu nyingine inayofuata kwa shetani ni kuangamizwa milele. Kuangamizwa milele. Kifo chake ni kibaya sana. Kifo chake ni kibaya sana. Yeye pamoja na malaika wake. Anasema katika Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 10, anasema na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungani mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambapo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Anasema wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenyewe kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele. Wapendwa watazamaji wangu, kuteswa huku kuna maana gani? Kuna maana gani? Je, kweli Mungu ataangalia wanateseka tu, mashetani wanateseka? Hapana. Kuteswa huku ni sawasawa unachukua karatasi unalichoma moto. Karatasi tungelipa sauti ya kuzungumza, lingesema lo, naungua mwenzako, naungua, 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 alafu baadaye linakaa kimya, linakuwa majivu. Ndivyo shetani kuteswa kwake, maana yake anachomwa moto. Kipindi anachomwa moto, maana yake atageuka kuwa majivu na hata kuwapo tena. Yeye na malaika zake na waovu ambao waliambatana naye, malaika waovu walioambatana naye watachomwa, hawatakuwapo tena. Na ndio maana ukitaka kujua, angalia katika kitabu cha Ezekieli 28 pale mstari wa 18 hadi 19, anasema hivi: kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako, basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao, wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Haleluya! Hutakuwapo tena we shetani hata milele. Hata Isaya anazungumza vile vile katika kitabu cha Isaya 14 pale mstari wa 15 na 20, anasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi ya wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeharibu nchi yako, umewaua watu wako. Kizazi chao watendao uovu hakitatajwa milele. Kizazi ambacho kinatenda uovu ikiwa ni shetani hakitatajwa tena milele.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, huo ndio mwisho wa shetani, huo ndio mwisho wa mapambano kati ya Kristo na shetani. Shetani ameshindwa, Shetani ameshindwa vibaya sana na kuangamizwa milele, lakini Kristo anadumu milele na milele, na wale waliokombolewa wataendelea kuishi milele na milele, wakiendeleza utukufu wa Mungu, wakifanya mambo makubwa ya kushangaza. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Angalia sasa mpendwa mtazamaji wangu, Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi wa 15 anasema hivi, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Anasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Maana yake ni kwamba hakutakuwa tena na mauti, hakutakuwa tena na mauti. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Unapoambiwa mauti ya pili ni ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, hapa ndipo tunapoona kwamba Mungu tayari ametenganisha waovu na wabaya, wamepotea milele. Shetani na malaika zake wamepotea milele, hawatakuwapo tena. Bali Kristo pamoja na waliokombolewa, wale waliomwamini, wale waliotunza amri zake, sheria zake, walikuwa waaminifu. Biblia inatuhakikishia kwamba wataishi milele na milele. Hakuna mauti tena, hakuna kifo tena. Jamani, jamani, ninawaalika wote kwamba heri tumkimbilie Yesu. Haleluya! Tumkimbilie Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, angalia hata maneno haya. Mungu atusaidie sana tunapoendelea kuyatazama katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 4, anasema kwamba kila tendo la siri litaangaliwa. Kila tendo la siri litaangaliwa. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tunapoishi katika ulimwengu huu, heri tuwe na busara. Tumwombe Mungu atupe busara kwamba twende kwa yule mwenye uwezo, aliyetuumba, aliyetufinyanga, aliyetuweka katika dunia hii, yule anayetupenda, anayetujali, anayetunyeshea mvua katika mashamba yetu, kwa sababu vyakula vyote Mungu ndiye aliyeviweka. Twende kwake, tuwe upande wake, tuwe upande wake, tukubali kabisa kabisa kutii sheria zake, kutii maagizo yake. Tutapata mbaraka tukiwa hapa hapa duniani, lakini pia uzima wa milele ambao Mungu amewaidia wanadamu wote wampendao. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie, kwa kweli nisaidie. Mungu awabariki sana. Mumeona, lakini mumeona jinsi gani Kristo amepambana na kuleta ushindi, ushindi ulio mkubwa, ushindi wa kishindo. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame, naomba tusimame tupate kuomba. Bwana asifiwe sana. Tuombe, tuombe, tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Somo hili katika kitabu cha sura Ufunuo sura 20, tumeona wema wako Baba, jinsi ulivyomkomboa mwanadamu kwa namna pekee na kuleta ushindi ulio mkubwa na shetani kufungwa na kuangamizwa milele.
Asante Baba, asante Mungu wetu, kwa sababu unatupenda na yote hayo unatuonyesha ili tuweze kuiona njia ya uzima, njia ya kweli na njia ya haki. Tufungue akili zetu tuweze kutambua hayo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Haleluya, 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 haleluya.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, naamini mtazamaji popote pale ambapo unaendelea kufuatilia mahubiri haya unaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi. Na somo la leo lilikuwa shetani akamatwa na kufungwa. Kaka Dickson.
Niko hapa. Naam. Somo limekwenda barabara kabisa, na kitu cha pekee ambacho kimenihamasisha zaidi ni kwamba pale ambapo utafika wakati wa sisi sote kunyakuliwa huku tukiacha dunia, boma ambalo limekuwa giza, pahala ambapo shetani atapumzika hapo kwa muda akisubiri adhabu yake. Haya, mtazamaji, nina imani kwamba umejifunza mengi kupitia somo hilo. Mwinjilisti Chikwanda ametoka hapa hivi punde na ananipa nafasi pia ya mimi kuweza kuwasilisha kile ambacho umeshiriki na sisi, sivyo?
Ndio.
Basi nianze na ujumbe wa kwake. Anaitwa Rashid Ezekia Maalim. Yeye anasema yupo kule Bugoji, Mara, Tanzania. Anasema kwamba nimetolewa anasema ametolewa na ndugu yake anaitwa Eliada Japan James. Amemaliza kusema hivyo. Ismail Mayunga kutoka Bukamba, Usanda, anasema yeye anawasalimia tu wote ambao mnashiriki matangazo haya. Mnasemaje?
Amina.
Haya, na kutaarifu ndugu yangu Ismail Mayunga, salamu zako zimepokelewa ipasavyo. Asante. David Josephat wa Kamageta Rorya kule ni mkoa wa Mara, anasema hakika tunawapongeza kwa kipindi kizuri, maana yake imezidi kutufunulia ukweli katika Biblia. Mbarikiwe sana. Tula wa Manyara anasema nimefurahishwa na neno la Mungu, kweli dunia imeisha na matukio yaliyotabiriwa hakika yanaonekana. Na kutoka ujumbe wa kwake Tula, sasa na kamata ujumbe wa kwake huyu anaitwa Pastor Pastor yeye anasema Mungu akupe nguvu na amani yake, uendelee kutupa neno la Mungu. Bila shaka salamu hizi zinaelekezwa kwa mwinjilisti Andrew Chikwanda. Bila shaka umezipokea. Asante. Haya, anaitwa Amos Tulafo Mwakangu kutoka Igulubi Mwamawe, anasema anasikiliza mpaka mwisho. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Imani Philemon, yeye yupo Kanyama Kijiweni, anawaalika ndugu zake wote pia kufuatilia mahubiri haya. Na ujumbe mmoja wa mwisho anaitwa Simon Shauri, anatokea Mburu kule Manyara, Tanzania, anasema ninawapata ipasavyo haswa katika kipindi cha mahubiri. Mtazamaji, mpaka hapo mimi napata kukomea hapo kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi. Mtunza muda ananitonya pale kwamba muda umekwisha. Kuna lingine?
Nipende tu kumkumbusha mtazamaji kwamba anaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia jina la Gilgal Mission TV.
Basi asante mtazamaji, nina ujumbe mmoja tu kwako kabla sijakuaga hapa. Hakikisha unamleta mtoto wako hapa Gilgal Sekondari pamoja na Gilgal Shule ya Msingi, pahala pekee ambapo mwanao anaweza kupata elimu itakayomsaidia maishani mwake. Wanapata pia nafasi ya kuhakikisha tunalea vipaji vyao.